Nikamwomba askofu akaniruhusu, nikaanza kusoma huko huko Ulaya. Sasa nikasoma, niliporudi nikaanzisha kituo cha haki za binadamu pale Sauti, na baadaye nikaanzisha Faculty of Law, baadaye nikaanzisha kituo cha kusaidia watu. Nakumbuka tumemsaidia mama moja kutoka Musoma, alikaa mahabusu Butimba miaka 10, kwa anahusishwa na uuaji kule kwao, miaka 10. Nimefanya nikawa recruit watu wengine. Mmoja sasa hivi ni mkuu wa tume ya uchaguzi. Tume gani sijui ile tume gani? Maana nani? Tume ya utawala bora. Nimemchukua ambia bwana wewe mwenzangu ni advocate, mimi kwa kweli sio advocate ila ni mwalimu wa sheria. Sasa wewe ndugu yangu utakuwa tunasaidiana saidiana hizi kazi na hivi. Nikamweka pale. Tumefanya kazi na zale tuliyoanzisha yanaendelea. Kituo cha kusaidia watu kupata msaada wa sheria bado upo pale. Na mimi huwa napenda sana kufanya kazi za maadvocate, kwa hiyo ili watu wanaposhindwa wapate huduma. Kwa hiyo mimi hamkujua, labda mnadhani nawahubiria tu mafundisho ya kanisa Katoliki, lakini sheria pia nimezisoma, na nimesoma vizuri. Nimesoma vizuri.